Jezi mzito, jezi zipo fresh, sadere ya mawe. Alafu sio jezi moja useme hii mzuri hii mbaya. Jezi zote mwaka huu katoa mzuri.
We ipi kwanza ile ambayo kweli wote wanawezekana watoto wako na wana akili, nani hatari zaidi?
Hatari zaidi kijani.
Ya nyumbani.
Ya nyumbani imenivuruga.
Imekuchanganya sana.
Naomba dhambi za GSM nipewe mie. Dhambi za GSM nipewe mie.
Utanigawa na mimi kidogo.
Dhambi za GSM
Utanigawa na mimi kidogo.
Nagombania dhambi.
Mimi nagombania peponi.
Unataka kuona utofauti na GSM na watu wengine wauza jezi wengine. Ukinunua jezi unapewa na juisi ya kupunguza jua.
Jua.
Baadhi umepata hujapata?
Nimepata jezi, nimechukua jezi tatu nimepata.
GSM wewe.
Yaani unachukua na unalainisha.
Unalainisha.
Kidogo.
Alafu jezi kwanza.
Alafu hizi hazijavuja. Hizi hazijavuja. Hadi Fabi mwanangu size yake ipo.
Hadi vibonge.
Kila mtu size yake ipo.
Kila mtu.
Kuna watu ambao hamna.
Sasa usikii muhindi analalamika size yake hakuna. Hadi Fabi mwanangu mwenyewe size yake ipo.
Kama Dortmund. Uzo wa Dortmund huo.
Bwana vipi ndugu yangu?
Bwana kama kawaida.
Heri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Bwana mimi nilianzie hapa. Uzi mzuri kwa upande wa Young Africans lakini jezi imenawiri na imekaa mahali pake. Unajisikiaje kwanza kupata jezi?
Najisikia furaha kama jina langu yani. Ya.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Furaha Ngozi. Mwanachama kutoka tawi la Kirungule Mbagala.
Umeisubiri jezi kwa muda sasa. Hatimaye umeipata. Nini haswa ambacho unaweza ukawaambia mashabiki na wanachama wa Young Africans baada ya jezi mpya kutoka za Young Africans?
Jezi zimetoka na washauri mashabiki wenzangu wa Young African waje tununue jezi tumsupport GSM. Jezi zimetoka quality, jezi hazina mbambamba, jezi hazina mushkeli. Waje wanunue jezi. Yanga ndio ya kwetu, waje wanunue jezi. Hazina mbambamba jezi.
Utofauti wa hizi na za kwao, tofauti kwa.
Utofauti upo, hii jezi haina maandishi mengi kama gazeti. Hii jezi ina tangazo moja tu. Si ile nyingine ina tangazo hapa, hii ina tangazo hapa. Hili sio gazeti wala hii ni jezi. Ndio tofauti wake. Na kitambaa pia, hili sio gunia. Hiki kitambaa ukikifua nayo dakika 5 kimekauka.
Hii media kwani kuna vitambaa vingine?
Kuna vitambaa vingine, vitambaa vizito kama turubai vile.
Mjomba.
Hiyo laji hiyo.
Hii Young Africans.
Da Young Africa tuna mbambamba.
Kishindo kabisa.
Yaani hatuna mbambamba yani. Mwaka wa kwetu tunachukua tena mara 6 tena. Na tunawasubiri tena tarehe 12 kwenye ngano ya Isaya. Waje wasije wakakimbia. Waje. Waje wasije wakakimbia.
Waje?
Wasije wakakimbia, waje. Tunawasubiri.
Tarehe 12 si haba ndugu yangu.
Waje mapema.
Pia wamejipanga, wamerejea kwenye
Hawana mtu, waje.
Nini hasa unawaambia mashabiki wa Young Africans kwa kumalizia ambao wako manyumbani lakini pia wanatamani kuja kununua jezi?
Mimi ninachoambia mashabiki wa Young Africa wa support timu yetu kwa sababu wao ndio kila kitu. Wanaponunua jezi ndio timu yetu inapofanya vizuri. Wa support timu, wanunue jezi, wakata tiketi, twende siku ya mwananchi. Tukaujaze uwanja kwa sababu uwanja ni kwa tiketi za kawaida ni 19,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga tumeuza tiketi asilimia 60 kwa bei kwa ile bei ambayo ya 20,000. Kwa hiyo waje, zimebakia asilimia 40, waje tumalizie tukajaze uwanja pale.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Na hiyo na jezi na
Kwanza brother, big up sana.
Asante.
Big up sana. Na pili, kwanza tumshukuru GSM.
Yeah.
Mwaka huu katoa jezi. Kwanza rangi asilia ya nyumbani.
Kijani imekolea, kijani imekolea.
Rangi asilia ya nyumbani. Asili ya Yanga ndo rangi hii.
Hii ndo asili yetu.
Hii ndo asili yetu.
Na njano pia.
Na njano.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza sisi tunashukuru katoa clear jezi. Sawa, mwana Yanga yoyote akivaa jezi anatembea kifua mbele barabarani. Hii imetoka France.
Yeah, nakubali.
Hii imetoka France, usiseme French.
French. French.
French.
GSM.
Yeah,
GSM apepewe. Mimi jue kila siku nakwambia, unashindwa kunielewa. Kama uwezekano upo, dhambi za GSM nipewe mimi.
Wana Yanga wote, wana Yanga wote.
Kama uwezo upo, dhambi za GSM tupewe wote tugawane.
Wana Yanga wote.
Kila kitu anatufanyia sisi.
Kila siku tunafurahi.
Kila kitu ubingwa tunachukua. Kila mwana Yanga anavaa jezi. Labda nikuambie huyu, fuo la kwanza akifua fuo la kwanza, yale maji akinywa umwi malaria hata typhoid. Jezi ya Yanga mpya, fuo la kwanza ukifua yale maji ukinywa haumwi malaria hata typhoid.
Hamna solo bana.
Jezi za Young Africans zinaonekana kuwa bora sana, na nikiangalia nyuma yangu mwitikio umekuwa mkubwa tofauti na zao.
Sio shida zetu.
Kwanza wao sisi tumekuja kugundua mwaka huu kitu kimoja. Kumbe jezi zao tunawapigaga kiki sisi.
Nyingine
Jezi zao tunawapigaga kiki sisi. Sisi baada ya kunyamaza kimya kukosa kuongelea jezi zao hazitembei.
Mpaka watu wanazurura mikoani.
Mara anajifanya kuedit na za kwetu.
Angalia mfano rais. Angalia mfano rais wa Yanga Afrika. Sisi hatujaenda mikoani kutangaza tunauza jezi.
Hapa hapa.
Wananchi wenyewe wamelipuka kuja kununua jezi. Hiyo ndio falsafa ya Yanga. Sisi msitufananishe na wao.
Miaka 100.
Sisi msitufananishe na wao miaka 100.
Leo hii nikienda dukani nazikuta jezi zao, lakini jezi za Young Africans sijaziona. Kabla ya uzinduzi jezi hukuziona.
Klabuni tu.
Ukitaka kuona tofauti ya GSM na Jayrutty sehemu moja. Jezi ya Jayrutty alitangaza kesho inazinduliwa saa 4 asubuhi, jioni watu wamevaa. Jezi ya GSM tokea amezinduliwa ndani ya lisali moja ndio mtu kaja kuvaa. Hapo ndio kuna utofauti.
Utofauti wa GSM na Jayrutty unasema?
Kuna utofauti. Jayrutty anasema leo nazindua jezi, jioni watu wamevaa.
Mapema.
Kabla bado hajazindua. GSM kasema yeye anazindua jezi saa 6. Mtu wa kwanza kaja kuvaa saa 7.
Ambaye ndio huyu.
Hii ndo huyu hapa.
Namba moja.
Ndio kuna utofauti kati ya Jayrutty na GSM. GSM hajatafuta watu ampe support ya kuuza jezi. Cheki Jangwani kulivyofurika. Angalia Jangwani kulivyofurika. Kawaulize wao walivyouza watu walifurika hivi?
Kuna soro kwa.
Wapi walifurika? Nionyeshe wapi? Sasa hivi zinauzwa Kariakoo zimetandikwa.
Zinatandikwa chini mpaka vijijini, mpaka vijijini kule ndani ndani vijijini.
Sisi hatuna haja ya kupeleka vijijini, wa kijijini watafata wao jezi.
Dar es Salaam ndo jiji yenyewe. Dar es Salaam ndo
Dar es Salaam ndo jiji la kuuza jezi.
Ndo Tanzania yenyewe.
Tangu nimefika hakuna mtu aliyelalamika saizi yake haipo, lakini kuna watu upande kule.
Kwanza GSM akitoa jezi anatoa saizi zote. Mpaka sasa hivi hujasikia mtu.
Mpaka DJ Beni angevaa.
Navaa sasa hivi utaona. Na kitambichi navaa ipo saizi yangu.
Hapa tunavaa.
Kamuulize Muhindi saizi yake ipo.
Hapa saizi yake ipo. Anavaa.
Hadi Kobisi jezi ya Kobisi ipo saizi. Nimekuambia hadi Kobisi saizi yake ipo.
Mwingine Ashaboko yule anavaa mjomba.
Wewe dogo njoo, njoo mwanangu. Umeona? Alafu ukinunua jezi unakuwa na juisi. Si huyo hapo? Si huyo hapo ukinunua jezi unakuwa na juisi huyo. Yaani kutokana na foleni ya jua upunguze makali ya
Chapesa.